Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Because you know me, I just traveled it and I left my things there. Then it happened like I fight with him, we broke up. So my stuff is still there, but I will come back to take it soon. And then him using the car with the girl now. Everything between me and him, he will use with the girl.
Wazungu wakichafukwa wanachafukwa kweli kweli. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba wazungu wanaga mambo ya kukunja. Ukiwa naye kwenye mahusiano sijui mkiachana basi anakuachia kila kitu ambacho alikuwa amekupatia. Lakini kwa Sarah ni tofauti. Hapa ndo sasa tutajua wazungu kumbe ni kama Waafrika tu. Kukunja kupo, hasira zipo. Sarah bana amevurugwa. Baada ya kuachana na Harmonize right now, kama umemsikiliza vizuri, anasema kwamba kila kitu ambacho alimpatia Harmonize basi anaenda kukichukua kila kitu. So hata kama alimpatia mpaka sijui mswaki, basi jua huo mswaki unaenda kuchukuliwa kwa Harmonize. Atachukua gari, ana gari yake inaonekana inamuuma kweli kweli. Right now anadai kwamba Harmonize anatumia gari lake na mali zake nyingine anatumia na wanawake wengine, na amemweka hadharani au amemweka wazi mwanamke ambaye right now anadaiwa kutoka kimapenzi na Harmonize. Ni mdada fulani mrembo kweli kweli kama unavyomuona. Kuna hii picha alikuwa ana chat na mtu wake wa karibu, wanaambiana umbea. Kuna hii picha alimtumia huyo mtu wake wa karibu ambaye walikuwa na chat naye, na huyo mtu wake wa karibu akamuuliza who is this, kwamba huyu ni nani tena? Sarah akamwambia the girl of Hamo use my Audi, akaweka emoji za kucheka. You can see it, she sit in the Audi, kwamba unaweza kutazama amekaa kwenye Audi yangu. So inamuuma kweli kweli kuona mwanamke wa sasa wa Harmonize anatumia gari lake, gari ambalo huenda alimnunulia Harmonize kipindi hicho. Then huyo mtu akamuuliza she the one he is dating at the moment, kwamba ndo mwanamke ambaye right now ana date na Harmonize. Sarah akasema yes and she's from Ethiopia. So Sarah amemwaga ugali na mboga at the same time, kwamba ndio na anatokea huko nchini Ethiopia. So ni Muethiopia jamani. Ngoja tumzoom tuone, je, anafaa kwa matumizi madogo madogo ya binadamu? Kijaribu kutazama ni mrembo by the way, na kwenye hii picha kwa mbali anafanana na Tanasha fulani hivi, ila sio Tanasha, ila kwa mbali kwenye hii picha ambayo Sarah alimtumia huyo mtu DM kwa mbali. Sarah akaendelea kwa kumwambia kwamba no, aliulizwa kwamba what happened, kwamba kitu gani kilitokea. Sarah akamtumia jibu kwa sauti, kama unavyoona, ndo akaongea maneno yafuatayo. Msikilize hapa.
Because you know me, I just traveled it and I left my things there. Then it happened like I fight with him, we broke up. So my stuff is still there, but I will come back to take it soon. And then him using the car with the girl now. Everything between me and him, he will use with the girl.
Mzungu amechafukwa tena, amechafukwa kweli kweli, alafu hajui Kiingereza. Yaani huyu sio wale wazungu ambao wanajua Kiingereza. Unajua Italy wana lugha yao ambayo wao huwa wanaiongea. So hii lugha ya Kiingereza pia nchini kwao imekuja na meli kama ilivyokuja hapa East Africa, sasa nchini Tanzania na meli. Sisi wa Tanzania, wa Rwanda pamoja na wa Burundi pia Kiingereza kidogo kinatupiga chenga. Afadhali ndugu zetu kutoka Kenya wanakifahamu vizuri, ndugu zetu kutoka nchini Uganda pia wanakifahamu vizuri au wanaifahamu vizuri lugha ya Kiingereza. So Sarah pia Kiingereza sio lugha yake, that's why hata hapa kwenye kuchati unavyoona kuna mahali anakuwa anakosea kosea, lakini as long as tunaelewana basi hakuna kitu ambacho kinaharibika. So Sarah anadai kwamba anaenda kuchukua kila kitu ambacho alikuwa amempatia Harmonize, kuanzia ile gari aina ya Audi na ndo gari ambayo Harmonize anaitembelea up to now, pamoja na vitu vyake vingine ambavyo alikuwa amempa Harmonize. Kuna baadhi ya pesa ambazo Sarah alikuwa anaziprovide, ilisemekana hivyo, ilikuwa inasemekana hivyo kwamba alikuwa akimpatia Harmonize kipindi kile ambacho Harmonize alikuwa hawezi kabisa ku afford kwenda kushoot video mwenyewe za gharama. So Sarah anaongezea kiasi cha fedha then anaenda kushuti hizo, sidhani kama zitarudi.
Lakini vitu kama hivi kama umiliki halali au mmiliki halali ni Sarah, basi vinaweza kurudi, lakini kama mmiliki halali still ni Harmonize na Sarah ndo alimpatia, basi haviwezi kurudi. Labda Harmonize tu azile avizile alafu ampatie, chukua mavitu yako, usije ukaenda ukanifanyia mafekeche fekeche, mambo yakaharibika nikiwa na gari lako. So labda Harmonize mwenyewe aamue, lakini kama umiliki halali anao Sarah, basi vitu hivyo vitarudi. Ila maelezo yake ni hayo, anadai kwamba anaenda kuchukua kila kitu ambacho alikuwa amempatia Harmonize. So bana, Sarah amemweka hadharani mwanamke ambaye right now anatoka kimapenzi na Harmonize. Kuna msemo mmoja waliwahi kusema wahenga wa zamani kwamba vita vya panzi siku zote huwa ni furaha kwa kunguru. Sasa vita vya Harmonize pamoja na Sarah imekuwa furaha kwetu sisi wataalamu wa mambo. Tumefanikiwa kumjua mwanamke ambaye right now anatoka kimapenzi au ana date na Harmonize. Kama unavyomuona ni mtoto fulani hivi mwembamba kipotable, ni pisi ya kwenda kwa kweli. Kama unavyoona ni mwanamke ambaye mwanaume yeyote ana wish kuwa naye, sio mwanaume yeyote kumradhi, baadhi ya wanaume ambao wanawake kama hawa ni type yao, basi atawishi kuwa naye. Nikisema wanaume wote nitakosea, maana kuna baadhi ya watu wanataka nyama nyama kidogo, kuna baadhi ya watu wanataka mwanamke ambaye ni wa kawaida, kuna baadhi ya watu wanataka mweusi, hawataki mweupe. So wanaume huwa tunatofautiana always. That's why ukiwa mweusi usijichubue, kwa sababu kuna wanaume ambao wanapenda mwanamke kama wewe mweusi. So huyu ni mwanamke fulani mzuri kwa kweli, anafaa na ana hadhi ya kuwa na Konde Boy Harmonize all the way kutoka huko Mahuta, Tandahimba mkoani Mtwara. Kama kweli ndiye mpenzi mpya wa Harmonize right now. Unajua wataalamu wengi wa mambo tulikuwa tunajua kwamba Harmonize bana ana date na Kajala Masanja, mwanamke fulani hivi kutoka nchini Tanzania, ni mrembo kweli kweli, ana shepu bambata. Unaijua shepu bambata? Kajala Masanja ana shape fulani hivi ya kwenda. Tulikuwa tunajua kwamba huenda Harmonize ana date au anatoka kimapenzi na Kajala Masanja, lakini Sarah anadai kwamba mwanamke wa Harmonize right now sio Kajala bali ni huyu ambaye yeye anamjua, na huenda kitu ambacho anakiongea Sarah kikawa cha ukweli, kwa sababu unajua ukiachana na mtu alafu ukawa unampenda lazima tu utamfuatilia, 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 na right now amemjua mpaka mwanamke wake ambaye right now ana date naye. Nataka kusikia au kusoma maoni kutoka kwako kuhusiana na haya mambo ambavyo yanaenda. Naona hii vita sasa inaelekea pabaya, wapenda nao wamekuwa ndani ya vita, na usiombe watu ambao walikuwa wanapendana kwa dhati wakawekeana chuki mioyoni mwao. Na siku zote unajua watu wanajua kwamba Sarah ndo kamwacha Harmonize, lakini hapa inaonyesha dhahiri kwamba Harmonize ndo kamwacha Sarah. Ukijaribu kuangalia situation tu, Sarah ndo anahangaika sana right now. Na siku zote wanaume wanakuwaga hivyo, yani wanaume wana formation moja ambayo wanawake waishashindwa kabisa kuielewa. Hii formation inaitwaga 145, yani wanashambulia sana alafu huku nyuma hawaachi kitu. Mwanaume anaweza kuondoka kwenye mahusiano akamwacha mwanamke, mwanamke akawa anajua bado anahusiana na yule mwamba, kumbe mwamba ashaondoka kwenye mahusiano kitambo. Na ndio formation ambayo Diamond Platnumz huwa anaitumia, anakuchapa matukio alafu anakuacha unatapatapa mwenyewe, alafu unakuja kutangaza wewe mwenyewe umemwacha, kumbe uliachwa muda bila wewe mwenyewe kujua. So hata kwenye issue ya Sarah na Harmonize inaonekana ni hivyo hivyo. Harmonize kuna matukio huenda alimchapa Sarah na Sarah akawa anajua bana yeye bado yuko kwenye mahusiano na Harmonize, kumbe Harmonize ashamwacha kitambo. Sarah alikuwa anahusiana mwenyewe bila kujua. So Sarah akaja kushtuka muda umeenda, alafu ndo akatangaza kumwacha Harmonize, akadhani yeye ndo amemwacha, kumbe aliachwa kitambo. Siku zote wanaume waga tunakuwaga hivyo, tunatumia hiyo formation inaitwa 145, tunashambulia sana alafu huku nyuma hatuachi kitu. Maoni yako ni yapi? Hebu drop maoni yako hapo chini kwa mambo jinsi yanavyoenda kati ya Sarah na Harmonize. Majina yangu naitwa Middle Simba, till the next time.